Boniface Manono, jamaa ambaye aliyenaswa kwenye video akipigwa na polisi, amekana kulikuwa na jiwe mfukoni mwake lililoonekana kwenye picha akiwa ameangushwa barabarani. Manono anasema hakuwa mmoja wa waandamanaji na polisi walimpiga kimakosa wakidhania alikuwa mleta fujo. Mashirima Kapombe na taarifa hiyo.
Kwa nimepigwa sana huku.
Boniface Manono ananionyesha baadhi ya majeraha anayodai alipata kwenye kichapo cha polisi kilichonaswa kwenye video Jumatatu.
Walikuwa wanapiga huku, lakini bahati mbaya ikanipata huku fimbo kama tano.
Boniface anadai hakuwa mmoja wa waandamanaji, lakini alikuwa ametoka afisi za teksi za Uber ambapo alikuwa na matumaini ya kujumuishwa kama mmoja wa madereva.
Nilipotoka Westland niliona hakuna haja nipande gari juu naenda Kibera. Serena ni mahali pa 10 minute walk.
Anasema alikuwa akielekea Kibra kwa mjombake na ndipo alikutana na umati njiani.
Unajua wanasema macho hayana pasia, nikajipata tu nikitembea na wao pamoja. Lakini wazo langu lilikuwa niende kule niliko kwenda kuchukua pesa kidogo ni ya matumizi. Hapo hapo ndio tear gas ikarushwa.
Kulingana naye, alikuwa ndani ya jumba moja ambapo watu wengine walikuwa, lakini ikambidi afyatuke kama risasi polisi walipoanza kuwapiga. Aliamshwa baadaye na wanahabari waliomwelekeza kwa bustani ya Uhuru.
Kaenda nikalala mpaka 6, nikasikia tu at least.
Boniface anadai kuwa hajawahi kuandamana maishani mwake, lakini jiwe lililoonekana mfukoni mwake lilitoka wapi?
Kuna Photoshop imefanywa juu viatu na jiwe, na mimi hata akiendelea kunipiga unaweza angalia hiyo movement kama kuna majiwe kwenye mfuko.
Ndiye siye ndilo swali sasa, baada ya Boniface Manono kujitokeza akidai kuwa alipigwa kinyama na polisi.
Ya Mungu ni mengi pale, niseme hivyo. Nilipigwa, nilisikia maumivu, machungu yalinipata, lakini Mungu naye akanipa nguvu.
Aliyedaiwa kufariki amefufuka, ndio utani uliosheheni mtandaoni baada ya Manono kujitokeza. Mwenyewe anadai mheshimiwa mmoja mwenye asili ya Kisomali alitoa gari lililomchukua Kibra na kumpeleka katika hoteli moja jijini ambapo alikutana naye na baadaye kupelekwa hospitalini alikopokea matibabu. Alitarajia kupata picha za x-ray hii leo. Aidha, kampuni ya teksi ya Uber haikujibu maswali yetu kuhusu iwapo Manono alikuwa katika afisi zao siku hiyo ya Jumatatu kama anavyodai. Mashirima Kapombe, KTN Leo.